Simba anapokuwa na njaa huwa hairishi kufukuzia mnyama ambaye ameamua kumfukuzia. Sisi tunapokuwa na shida tunaahirisha kuchukua hatua ili kufanya yale ambayo tunataka tuyafanye ili tufanikiwe, ili tutatue matatizo yetu ya kiuchumi au hata ya kiafya au hata ya kimaisha. Sisi huchukua nafasi kubwa kutoa uamuzi. Wakati fulani huwa tunaamua kwa polepole sana na kuachia, tunaachia haraka sana. Sasa hiyo ni udhaifu. Kwa hiyo upo hapo ulipo kutokana na maamuzi yako mwenyewe, uliahirisha kwa muda mrefu. Lazima uwe kama simba. Unapokuwa jasiri, maisha hufunguka, yanakuwa hayana kikomo. Na upo hapo ulipo kwa sababu ya wewe mwenyewe. Kuna mambo mengi ukufanya, na hivyo ukaahirisha maisha yako kuwa mazuri kama ulivyokuwa unaota. Kwa hiyo adui mkubwa ni wewe mwenyewe, hakuna adui mwingine nje ila ni wewe mwenyewe, na adui yako yuko ndani yako mwenyewe. Jaribu kutafakari kwamba maisha ukizingatia kila wakati kuahirisha, basi ujue yatabomoka, hayatafaa tena, yatakuwa ni maisha ya hohehahe. Kwa hiyo jaribu kufikiri kwamba wakati unaofaa ni huu, sio kuahirisha tena. Kama wewe ni kijana, acha kuahirisha. Kama ni mtu mzima, acha tabia ya kuahirisha. Fanya jambo unapoona muda umefaa. Mimi kwa kutumia Patrick Sikayinda unaweza ukanipata WhatsApp, YouTube na hata Instagram. Pia unaweza ukashare na ukalike. Mungu akubariki sana, siku ya leo ikufae. Asante.